Ni wakati mwingine na ni siku nyingine tena ndani ya DASAZA Media. Natumai mzima wa afya na karibu sana katika DASAZA Update ambayo inakuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo, burudani, kiuchumi na kijamii. Na leo tunakuletea taarifa mbwa aliyeua watu wawili mkoani Geita. Watu wawili wamefariki dunia kwa kun'gatwa na mbwa ambaye mbwa huyo anadhaniwa kuwa ni kichaa, na wengine wanne wakiendelea kupata matibabu katika hospitali zilizopo mkoa wa Geita. Hosea Ezekiel mwenye umri wa miaka 20 ambaye naye amefariki kwa kun'gatwa na mbwa huyo, ambapo baba yake Ezekiel Emmanuel amesema kuwa mwanae alingatwa na mbwa wakati akielekea kanisani. Baadhi ya wananchi wameomba serikali kufanya jitihada katika kuchukua hatua zinazostahiki katika kuwapa mbwa hao chanjo wanaoishi katika mitaa mbalimbali ya Geita. Ambapo kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Katoro, Dr. Zacharia Shija amekiri kutokea kwa vifo hivyo na ameahidi kuchukua hatua zinazostahiki katika kuwapa mbwa hao chanjo ili wasizidi kuleta madhara zaidi kwa watu. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii kutoka DASAZA Updates. Jina langu ni Dalka Hassan au kipende unaweza kuniita The Elimination. Kikubwa ni kusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kujipatia taarifa nyingi zaidi kupitia DASAZA Media.